Mmoja wetu kupata nafasi kama hii na kutumia fursa hii kukumbushana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Na jambo hili ni moja kati ya mambo muhimu sana katika jamii yetu ya Kiislamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru, yajalieni mambo yenu katika dini yenu kuwa ni mepesi, na wala msiyafanye mambo yenu na mafundisho yangu mimi Bwana Mtume Muhammad kwamba yakawa ni mazito mazito, lakini tumieni muda mwingi kuwabashiria watu, kuwapa bishara njema, na wala msitumie kuwakimbiza watu katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Tumefahamiana vizuri? Kwa kupitia jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupa fadhila kubwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaujalia kuwa ni umma bora kushinda nyuma zilizopita, kama ambavyo Qur'ani inavyosema kuntum khaira umma, si ndivyo? Ninyi mmeteuliwa kuwa ni umma bora kupita umma zingine zilizopita. Kwa sababu gani? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwamba mnaamrishana yaliyo mema na mnakatazana yaliyo mabaya. Katika lugha nyingine, kinyume chake ni kwamba kama hamuamrishani yaliyo mema, ina maana mtaamrishana yaliyo mabaya. Na ukiona umma kazi yake ni kuamrishana mabaya, hakuna ndanimo wanaoamrisha mema, au wakatokea watu wanafanya mabaya, halafu wakatokea watu ndanimo hawawezi kuyakataza yale mabaya, basi huo umma umefanyaje? Umekula hasara. Tumefahamiana vizuri eh? Na kuwa umekula hasara. Ijapokuwa kuna watu wanatumia minasaba hii kutaka kuwagombanisha Waislamu. Tunafahamiana? Kuna watu wanatumia hizi minasaba ya kiibada kutaka kueneza chuki kwa Waislamu. Kuna watu wanatumia nafasi hizi wanazopewa kama sehemu ya kutafuta umashuhuri na kuinua majina yao, jambo ambalo linakuwa linasababisha waondoke katika ule mstari wenyewe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata inafikia mahala kwamba wanaweza wakatumia minasaba hii kuzua jambo ambalo halipo ili lionekane kwamba ni jambo la ukweli, lakini nyuma yake Hawataki isipokuwa ni kutaka baadhi ya watu waonekane hawafai katika jamii. Tumefahamiana vizuri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka mmoja alimtuma mtu mmoja anaitwa Uqbatun ibn Abi Mu'ayt. Uqbatun ibn Abi Mu'ayt alimtuma kwa watu wa Bani al-Mustalaq, kwamba aende kule aonane na Bwana Harithi ambaye alikuwa amekwisha kusanya zaka za Waislamu. Kwa hiyo aende sasa akachukue zaka. Uqbatu ibn Abi Mu'ayt alipofika karibia na mji ule wa Bani al-Mustaliq, Banu al-Mustaliq wakatoka kwenda kumpokea mjumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana Uqbatu ibn Abi Mu'ayt alipoona kundi la watu linamjia, tayari akajenga hofu katika moyo wake kwamba yawezekana wanakuja kumuua. Nafahamiana vizuri? Akaona balaa hili limefika, hao watu wasije wakanimaliza. Kumbe wale nia yao ni kumpokea mjumbe wa Bwana Mtume Muhammad. Na kwa kuwa palikuwa kuna kasehemu ka uadui huko nyuma kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale jamaa, baada ya kugomea kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatengeneza dhana kwamba hawa watu wanakuja kufanyaje? Kuniua. Kwa hiyo akageuza farasi wake akatimua mbio. Harith na watu wake walipomwangalia wakaona, mbona anakimbia? Kuna nini? Wakawa wamerudi. Walivyorudi wakaona kukimbia kwa ule bwana isiwe kuna jambo. Sasa twende wapi? Tutume ujumbe haraka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikiwa na Bwana Hari na Bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt. Anamwambia, bwana, unajua wale jamaa ulionituma kwao wamekataa kutoa zaka, manau az-zaka, wamekataa kufanyaje? Lakini kubwa zaidi, aradu an yaktuluni, walitaka kufanyaje? Kuniua. Bwana kweli Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Bwana Khalid ibn al-Walid. Baada ya kufikishiwa zile taarifa, akamtuma nani? Bwana Khalid ibn al-Walid kwenda kuthibitisha, je, ni kweli habari hizo? Tumefahamiana? Ni kweli haya yanayozungumzwa, kabla ya kupitisha hukumu. Tumefahamiana? Akaenda Bwana Khalid. Wakati Khalid anakwenda, anapishana na ujumbe unakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwa nini mjumbe wako amekimbia na akashindwa kuchukua zaka ambayo tumekusanya. Walipofika pale Bwana Harithi na kundi lake, Bwana Mtume akauliza, kwa nini mmekataa kutoa zaka na kwa nini mmetaka kumuua mjumbe wangu? Nasikiliza hizi kisa vizuri eh? Wale Harithi akamjibu akamwambia, hapana ya Rasulullah, sisi tulitoka kwa ajili ya kumpokea mjumbe wako, heshima na taadhima kwa mjumbe wako, tukawa tumemwandalia vitu vizuri ili akifika pale asipate tabu. Takriman heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu tukaona kwamba amegeuza na kukimbia, wala hatujaonana naye, na sisi hatuwezi kufanyaje kuziwia kutoa zaka hii. Tumefahamiana? Hatuwezi kuziwia jambo hilo la kiibada. Mtume sallallahu alaihi akabaini kwamba hizi habari yawezekana zikawa na nini na uongo, lakini tunazithibitishaje? Akamtuma Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid alipoenda kule, akafika katika njia ya uficho kwa ajili ya kufanya research yake.
aliyotumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu, ilipofika muda wa salatul magharibi na laisha, Bwana Khalid ibn al-Walid akasikia adhana ikitolewa kwa ajili ya watu kwenda kufanyaje? Kusali. Lakini wale ambao walikuwa bado hawajamaliza kutoa zaka walete nini? Zaka zao. Tunafahamiana? Wakihimizana katika jambo hili. Kwa hiyo Khalid ibn al-Walid akaingia moja kwa moja baada ya kusikia kwamba kuna amani na watu wanahimizana kufanyaje? Kutoa zaka. Akawa amechukua ile nini? Ile zaka na kumpelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anafika tu kwa Bwana Mtume, anasikia chuma kinateremka. Kinasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Katika riwaya nyingine fatathabbatu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwamba enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkakubali kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, idha ja'akum fasiqun, atakapokujieni fasiki ambaye yuko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, akija na habari, tena imekuja naba, maana yake ni habari kubwa ambazo ndani yake hazina uongo. Tumefahamiana? Sasa zikigeuzwa kwamba ni uongo, maana yake ni lazima mzithibitishe kwamba habari hizo ni kweli. Msichukue tu moja kwa moja mkaja mkafanya jambo ambalo baadaye mkaja kujutia kwa kile ambacho mtakachokitekeleza. Tumefahamiana vizuri? Fatathabatu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Tumeelewana vizuri? Sasa habari kama habari yawezekana ikaharibu umoja uliokuwepo. Tumefahamiana vizuri? Kama mlikuwa mmeshikamana Waislamu, basi habari ikiwa ni ya uongo, wote mnaweza mkachukiana. Lakini silaha kubwa inayotumiwa na muongo ni nini? Ni ulimi, sio risasi, si ndio? Ni ulimi. Mlikuwa wamoja, mnaanza kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Mlikuwa mnapendana, mnaanza kukimbiana. Mlikuwa ni ndugu, mtu anakuja anawagombanisha na kuwasalitisha. Mlikuwa mnaheshimiana, ile heshima inafanyaje? Inaondoka baina yenu. Mlikuwa hamnyanyasani, mnaanza kunyanyasana. Mlikuwa hamnyanyapaliani, mnaanza kunyanyapaliana. Tumefahamiana vizuri? Na haya ni maharibiko ambayo huko nyuma yalikuwepo, lakini silaha kubwa iliyotumiwa ni ulimi kufikisha habari isiyokuwa ya uhakika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir, kwamba punguzeni masauti yenu. Tumefahamiana? Kwa maana msitumie ndimi zenu kusema hovyo. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, kwamba sauti yenye kuchukiwa zaidi ni sauti ya nini? Ya punda. Sasa wewe ukitumia ulimi wako vibaya nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano wako ni kama nani? Ni kama punda. Tumeelewana vizuri? Ni kama vile mnyama ambao kazi yake ni kubeba nini? Kubeba mzigo. Tunaelewana vizuri? Sasa tukirekebisha ndimi zetu tukazungumza ukweli, watu watapendana, watu watashikamana, watu watasaidiana, watu watahurumiana. Tumefahamiana vizuri? Sasa mantiki yangu ni nini mpaka kuyasema haya? Kuna habari zinazoenea na zinaenezwa kwa makusudi, na mimi kidogo nina tabia mbaya. Si mnaiona hii kofia nyekundu? Si mnaiona? Huu ndio ushehe wangu. Mimi sihitaji kupewa ushehe na mtu yoyote. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu maprofesa huko walikwisha nifanyaje? Nitambua. Kiapo changu ni kusema ukweli wa inkana murra, hata kama itakuwa ni nini? Ni chungu. Kuna habari zinazoenezwa, lakini habari hizi hazina lengo zuri isipokuwa ni kueneza chuki kwa Waislamu, tuweze kuchukiana wenyewe kwa wenyewe.
Ziko habari kwamba zimetokea juzi hapa kwamba Waislamu kuna mtu kakamatwa anawalisha watu vibudu. Tumefahamiana vizuri kwamba wachinjaji, kuna mtu kakamatwa amewalisha watu nini? Vibudu. Kwamba alichinja ng'ombe ambaye amekwisha kufa, halafu akaingizwa sokoni na watu wakafanyaje? Wakanunua. Taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili kwamba hawa wachinjaji walioko katika hawa wauzaji wa nyama walioko mabuchani wanachukua mikojo wanamwagia kwenye nyama ili nzi waweze kukimbia. Tunafahamiana vizuri eh? Nafikiri mmeshasikia haya. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba ittaqullaha fi aqwalikum, mcheni sana Mwenyezi Mungu katika maneno yenu. Mnapozungumza mche nani? Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna kuulizwa. Tumefahamiana? Wakulu qawlan sadida, semeni kweli. Tumefahamiana vizuri? Ndugu zangu, mimi niwatoe shaka na hofu kwamba habari hizi si za kweli na hazijathibitishwa na zimefanyiwa editing zionekane ni mpya, zionekane nini? Ni mpya. Tukio la mtu kuchinja mnyama aliyefariki lina zaidi ya miezi 7 iliyokwisha pita, na tulilishughulikia na yule mtu alikamatwa. Sisi tunaelewana vizuri? Yule mtu alifanyaje? Alikamatwa na polisi. Na tukio la kwamba hawa vijana wetu wanauza mabucha kwamba huwa wanamwagia mkojo katika nyama, sio tukio la kweli. Kwa kushirikiana na manispaa ya Kigoma Ujiji walifanya research na wakagundua kwamba wale vijana huwa wanajisaidia kwenye machupa kwa uvivu wa kwenda wapi? Chooni, na sio kumwagia kwenye nini? Kwenye nyama. Lakini baadaye walielimishwa na wakafanyaje? Na wakaelewa. Tukio hilo la lini? Miaka miwili iliyokwisha pita. Miaka miwili iliyokwisha pita, chini ya Sheikh Talha marehemu alishirikiana na afisa mifugo na bwana afya wa wanyama, na likawa limefanyaje? Limeishwa. Hata zile ishaati zilikuwa ni za nini? Za uongo. Sasa tusitumie minasaba hii kutaka kuonekana tunaleta mambo mapya. Tusitumie minasaba hii kuingiza chuki kwa Waislamu na kuvuruga mali zao, kwa sababu habari inaweza ikavuruga na nini? Na mali. Tumeelewana vizuri? Sasa haya nilipenda kuyasema hapa kwamba hivi viungo vyetu tulivyo navyo, kila kiungo kina kazi yake ambayo Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ameiwekea. Sasa tusitoke nje ya mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutafuta umashuhuri na kuonekana kwamba mbele za watu sisi ni watu wa aina fulani. Tukifanya hivyo tutakosea na tutaeneza chuki katika nini? Katika mji wetu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.